Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu hapa studioni kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Ni makala maalum kabisa mtazamaji, makala ambayo yanaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa uwezo mkubwa sana wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na kama ilivyo ada, mtazamaji, tumekuandalia taarifa nyingi kutoka ulimwenguni, ikiwemo taarifa kuhusiana na Rwanda ambayo imewapokea watu wanaotafuta hifadhi kutoka Uingereza licha ya pingamizi za mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Uingereza.
Pamoja na taarifa hiyo, shirika la FAO lasema mzozo wa Urusi na Ukraine huenda ukawafanya watu milioni 11 hadi 19 kukumbwa na baa la njaa, huku shirika la WFP likisitisha misaada ya chakula kwa Sudan Kusini kutokana na ukosefu wa ufadhili.
Na kuhusiana na ubunifu, wanafunzi wa Kipalestina waunda roboti ya kusaidia kuwanusuru watu waliokwama kwenye vifusi.
Bila shaka ndizo taarifa japo kiduchu mtazamaji ambazo tumekuandalia katika kipindi cha leo. Twende sawa hadi tamati katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Karibu mtazamaji kwa makala haya. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji, tunaanzia nchini Rwanda ambapo nchi hiyo iliwakaribisha wahamiaji na watu wanaotafuta hifadhi kutoka nchini Uingereza waliowasili juma hili, kwa mujibu wa hatibu wa serikali ya Rwanda, Yolande Makolo.
We're doing this for the right reasons. We have the experience. We want Rwanda to be a welcoming place.
Makolo akihutubia wanahabari jijini Kigali kuhusiana na ushirikiano baina ya Rwanda na Uingereza katika uhamiaji na ustawi wa kiuchumi, alisema wahamiaji hao watatunzwa na kusaidiwa ili kuanzisha maisha mapya. Alisema kuwa wahamiaji hao wako huru kuishi nchini humo na kuondoka wanapotaka, ambapo serikali ya Rwanda itawasaidia kusafiri hadi kwenye nchi ya asilia au nchi nyingine salama ambako wana haki ya kisheria kuishi. Makolo alisema Rwanda inanuia kushughulikia ukosefu wa usawa katika fursa duniani, hali ambayo husababisha uhamiaji. Rwanda kuambatana na sera yake ya uwazi mnamo mwaka 2019 ilitia saini mkataba wa maelewano na shirika la Umoja Mataifa kuhusu wakimbizi na Muungano wa Afrika kuanzisha mpango wa dharura wa kuwasafirisha wakimbizi na wale wanaotafuta hifadhi wanaohamishwa kutoka Libya. Rwanda ina wahifadhi yamkini wakimbizi 130,000 kutoka nchi jirani za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi na pia Afghanistan na wahamiaji wanaohamishwa kutoka Libya.
Mzozo baina ya Urusi na Ukraine umeendelea kusababisha madhara makubwa duniani, hasa uhaba wa chakula na bei za juu za mafuta.
Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu chakula na kilimo FAO lilionya kwamba mapigano nchini Ukraine yanaathiri masoko ya chakula na huenda yakafanya watu milioni 11 hadi 19 kukumbwa na viwango vya juu vya njaa. Msemaji wa shirika hilo alisema nchi za eneo la kaskazini mwa Afrika ndizo zimeathirika zaidi.
And for people around the world, the war, together with the other crises.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pia alionya kwamba mzozo huo huenda ukachochea ghasia za kijamii na kiuchumi kote duniani. Mzozo huo haudhihirishi dalili yoyote ya kufikia kikomo na viongozi wa nchi za bara Ulaya wamegawanyika kuhusu vikwazo dhidi ya Urusi. Rais Alexander Vučić wa Serbia na Chansela wa Ujerumani Olaf Scholz aliyezuru nchi hiyo walihitilafiana kuhusu umuhimu wa kuiwekea Urusi vikwazo baada ya mashauriano yao kuhusu mzozo nchini Ukraine. Wakati huo huo, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine alishauriana na waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace kujadili usaidizi wa Ukraine, ambapo Wallace alisema Uingereza itaendelea kusaidia Ukraine katika ulinzi. Kwingineko, shirika la habari la kiserikali la Ukraine Ukrinform liliripoti kwamba watu 22 walijeruhiwa kwenye shambulizi la roketi jijini Chortkiv katika eneo la Ternopil magharibi mwa nchi hiyo. Sehemu ya kituo kimoja cha kijeshi iliharibiwa huku majengo manne ya makazi yakiharibiwa.
Tukisonga mbele mtazamaji, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP lililazimika kusitisha utoaji misaada ya chakula kwa raia wa Sudan Kusini kutokana na ukosefu wa ufadhili na hivyo kuzidisha hatari ya watu milioni 1.7 kukumbwa na njaa.
Shirika la WFP lilisema kuwa msaada huo umesitishwa katika kipindi kibaya zaidi kwa raia wa Sudan Kusini, kwani nchi hiyo imekumbwa na baa kubwa zaidi la njaa mwaka huu. Kaimu mkurugenzi wa shirika la WFP nchini Sudan Kusini, Adeyinka Badejo, kwenye taarifa jijini Juba, alisema kuwa iwapo ufadhili hautapatikana haraka, huenda raia wa nchi hiyo wakakumbwa na matatizo makubwa zaidi yakiwemo utapiamlo, vifo, matatizo ya ukuaji na magonjwa. Shirika hilo lilisema kuwa takriban theluthi moja ya raia wa nchi hiyo wanaokumbwa na uhaba mkubwa wa chakula ambao shirika hilo lilinuia kuwasaidia mwaka huu hawatapata misaada ya kibinadamu kutokana na ukosefu wa ufadhili.
We are particularly concerned with these cuts, especially because these cuts are happening at the start of the lean season, when families have completely exhausted any food reserves and are likely to continue to suffer acute levels of hunger as the lean season deepens.
Shirika la WFP lilisema mipango yake ya utoaji misaada ya nakisi kubwa na inahitaji dola milioni 426 kuwasaidia watu milioni 6 wanaokumbwa na uhaba mkubwa wa chakula mwaka huu. Wanafunzi 1,178 pia watakosa milo yao ya kila siku shuleni na hivyo huenda wengi wao wakaacha shule. Shirika hilo lilisema kuwa iwapo ufadhili zaidi hautapatikana, huenda raia wa nchi hiyo wakaamua kuchukua hatua kama vile kuuza mali zao, kuwaajiri watoto au kuwaoza watoto ili kutimiza mahitaji yao ya kimsingi. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Tukiachana na taarifa hiyo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Libya uliibua wasiwasi kuhusu makubaliano yaliyozuka katika jiji kuu la nchi hiyo Tripoli mwishoni mwa juma lililopita baina ya makundi yanayojihami.
Ujumbe wa UNSMIL ulipokea ripoti kuhusu makabiliano jijini Tripoli baina ya makundi yanayojihami ambayo yanahatarisha maisha ya raia, kwa mujibu wa taarifa ya ujumbe huo. Duru za kiusalama zililiarifu shirika la Xinhua kwamba yamkini watu 4 walijeruhiwa kwenye makabiliano hayo. Ujumbe wa UNSMIL ulisema umesikitishwa na hali hiyo katika kipindi ambapo mizozo ya kisiasa imekithiri, huku Umoja wa Mataifa, washirika wa kimataifa na raia wa Libya wakitekeleza juhudi za kuisuluhisha kupitia awamu kadhaa za mashauriano yanayofanyika nchini Misri. Libya imekumbwa na utovu wa usalama na ghasia tangu kung'atuliwa kwa utawala wa marehemu kiongozi wa nchi hiyo Muammar Gaddafi mwaka wa 2011. Kwingineko, Rais Kais Saied wa Tunisia aliandaa mkutano na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Libya Najla Mangoush kujadili mizozo nchini Libya, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya rais. Saied alikariri msimamo wa Tunisia kuhusu Libya na kuunga mkono suluhu ya amani itakayoafikiwa na Libya bila mwingilio wa kigeni. Naye Mangoush alishukuru Tunisia kwa kutekeleza jukumu la kuhakikisha suluhu ya amani.
Naam, na misimu minne ya mvua duni pamoja na ukosefu wa usaidizi wa kutosha wa kibinadamu huenda ukawafanya mamilioni ya watu nchini Ethiopia, Kenya, hali kadhalika Somalia kukumbwa na baa la njaa, kwa mujibu wa taarifa ya pamoja ya mashirika ya Umoja wa Mataifa na wataalamu wa masuala ya
Kituo cha shirika la IGAD kuhusu ubashiri wa hali ya anga, kituo cha pamoja cha utafiti cha tume ya Ulaya, shirika la chakula na kilimo duniani FAO, shirika la kutoa tahadhari kuhusu baa la njaa na shirika la mpango wa chakula duniani WFP yalisema kuwa kiangazi kikali katika eneo la upembe wa Afrika katika muda wa miongo minne iliyopita huenda kisifikie kikomo hivi karibuni, huku mvua ya mwezi Oktoba na Disemba pia ikitarajiwa kuwa duni. Mashirika hayo yalisema kuwa vifo vinavyotokana na njaa vinaongezeka katika eneo hilo, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu uhaba mkubwa wa chakula, vikiwemo viwango vya juu vya utapia mlo na vifo zaidi katika muda uliosalia mwaka huu.
Mashirika hayo yalisema kuwa vifo vinavyotokana na njaa vinaongezeka katika eneo hilo, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu uhaba mkubwa wa chakula, vikiwemo viwango vya juu vya utapiamlo na vifo zaidi katika muda uliosalia mwaka huu. Mashirika hayo yalisema kuwa kwa sasa yamkini watu milioni 17.8 nchini Ethiopia, Kenya na Somalia wanahitaji misaada ya chakula ili kuepuka utapiamlo au baa la njaa. Umoja wa Mataifa ulisema kuwa kiangazi cha muda mrefu pamoja na uvamizi wa nzige, athari za janga la COVID-19, mizozo na bei za juu vya chakula na mafuta kutokana na mzozo nchini Ukraine vimezidisha tatizo la uhaba wa chakula katika eneo hilo. Jamii zinazoathirika kutokana na kiangazi katika maeneo kame nchini Ethiopia, Kenya na Somalia zinahitaji misaada ya dharura ya chakula na lishe, maji safi na usafi ili kuepuka vifo. Mashirika hayo yalisema kuwa misaada ya kibinadamu inafaa kuimarishwa kufikia katikati ya mwaka ujao ili kuepuka baa la njaa, vifo na kupotea kwa riziki katika eneo hilo.
Na kongamano la 12 la mawaziri la shirika la biashara duniani WTO liliandaliwa katika makao makuu ya shirika hilo jijini Geneva, Uswizi.
Kwenye mkutano huo wa siku 4, nchi wanachama wa shirika hilo walishauriana kuhusiana na masuala mbalimbali yakiwemo yale hakimiliki yanayohusiana na biashara, kupunguzwa kwa ushuru wa chanjo dhidi ya COVID-19, vishawishi vya uvuvi, kilimo, chakula cha kutosha na pia marekebisho ya shirika hilo na masuala ambayo litayapa umuhimu katika nyakati za baadaye. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Ngozi Okonjo-Iweala alisema ulimwengu unakumbwa na changamoto nyingi zikiwemo janga la korona, uhaba wa chakula, mabadiliko ya hali ya anga na mizozo ya kimaeneo, huku akitoa wito kwa pande zote kushirikiana kukabili mizozo hiyo.
In WTO platform,
Waziri wa biashara wa China Wang Wentao aliyehudhuria mkutano huo jijini Geneva alisema kuwa mfumo wa kibiashara unaowekewa misingi katika shirika la WTO ndiyo nguzo ya biashara ya kimataifa na kwamba China iko tayari kushirikiana na pande zote ili kuliwezesha shirika la WTO kutekeleza jukumu kubwa zaidi katika ufufuzi wa uchumi duniani. Mkutano huo ulihudhuriwa na mawaziri wa biashara na maafisa wengine wakuu.
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alipokea tuzo ya mwaka huu ya jinsia barani Afrika katika ikulu ya Nairobi kwa kutetea usawa na ustawi wa kijinsia nchini.
Tuzo hilo ni mpango wa kuwatathmini na kuwatuza rais au mkuu wa serikali ambaye amedhihirisha ufanisi mkubwa katika kutetea usawa na ustawi wa kijinsia kuambatana na masuala makuu ya azimio la Muungano wa Afrika kuhusu usawa wa kijinsia. Azimio hilo lilipitishwa na Baraza la Marais na Wakuu wa Serikali la Muungano wa Afrika mwaka 2004. Akiongea kwenye sherehe ya kupewa tuzo hilo, Kenyatta alilishukuru shirika la kampeni la Gender is My Agenda au GIMAC kwa kutambua uongozi wa Jamhuri ya Kenya katika kutekeleza azimio hilo la Muungano wa Afrika katika maisha ya wanawake, wanaume, wasichana na wavulana.
Let me, on behalf of the Republic of Kenya, and indeed on my own behalf, to say how deeply honored we are to receive this year's Africa Gender Award, and this in recognition of the significant strides that we have made in advancing gender equity and the empowerment of our women and girls.
Tuzo hilo lilikabidhiwa kwa Rais na Bineta Diop ambaye ni mjumbe maalum wa Tume ya Muungano wa Afrika kuhusu wanawake, amani na usalama, akiwakilisha kamati ya uteuzi wa GIMAC. Kenyatta lilipongeza shirika hilo kwa kutathmini utekelezaji wa azimio hilo ili kuhakikisha uadilifu wa utendakazi wa nchi kuhusiana na masuala ya kijinsia. Alielezea imani kuwa msingi uliowekwa na utawala wake katika kuimarisha usawa wa kijinsia ukiwemo ushirikiano thabiti utaendelezwa na kuimarishwa katika siku za baadaye. Chini ya uongozi wa Rais Kenyatta, Kenya iliafikia 11 kati ya vifungu 12 vya azimio hilo la Muungano wa Afrika. Tuzo hilo huhusisha masuala matatu makuu ambayo ni virusi vya HIV, elimu na usawa wa kijinsia. Andrew Kero katika makala ya Dunia Wiki Hii.
Naam, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala ya leo mtazamaji. Kwa sasa tuelekee kwenye mapumziko.
Wewe usiende mbali mtazamaji, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunakutembeza katika mataifa ya kigeni makusudi upokee taarifa za kimataifa.
Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu tena kwenye awamu ya pili ya makala haya. Katika awamu ya pili, mtazamaji, tunaanza na taarifa ifuatayo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema kuwa teknolojia inaweza kutumiwa kuhakikisha ujumuishaji wa walemavu.
Guterres alisema hayo kwenye kikao cha 15 cha kongamano la mataifa yaliyotia saini mkataba kuhusu haki za walemavu kilichoandaliwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Kadhalika alikariri azma ya kongamano hilo kuimarisha uwezo wa kiuchumi na kibiashara ili kufanikisha ushiriki wa walemavu katika soko la ajira kwa misingi sawa.
Barriers and create disability inclusive environments. Over 1 billion people globally require assistive technology. Yet, in many countries, those essential tools remain inaccessible to nearly everyone.
Kwenye hotuba yake kuhusu umuhimu wa kuimarisha ushiriki wa walemavu katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga, Guterres alisema walemavu wanakabiliwa na hatari zaidi ya kuaga dunia wakati wa majanga ya kiasili kama vile vimbunga.
With disabilities are 2 to 4 times more likely to die during hurricanes, tsunamis, and other natural disasters. At the same time,
Kikao hicho cha 15 kiliangazia suala la kujenga jamii zinazojumuisha walemavu wakati wa janga la COVID-19 na baadaye kupitia ubunifu na teknolojia katika kutetea haki za walemavu na kuwapatia uwezo wa kiuchumi na kibiashara. Mpango huo uliopitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa tarehe 13 mwezi Disemba mwaka 2006 ulianza kutekelezwa tarehe 3 mwezi Mei mwaka 2008. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Nchini Marekani, raia wengi wa Marekani walikusanyika jijini Washington DC na kwenye miji mingine mingi mikuu kote nchini Marekani kulalamikia ongezeko la visa vya ghasia zinazotekelezwa kwa bunduki, huku wakiwahimiza wanasiasa kuchukua hatua.
Wengi wao wakiwa na mabango ya kutaka wito wa kuwalinda watoto wala sio bunduki na kukomeshwa kwa ghasia zinazotekelezwa kwa bunduki, wakisikiza hotuba ya manusura na matukio ya ufyatuaji risasi na wanaharakati wa kudhibiti umiliki wa bunduki. Maandamano hayo yalifanyika siku chache baada ya bunge la wawakilishi nchini humo kupitisha sheria kuhusu umiliki wa bunduki ambayo huenda isipitishwe na bunge lililogawika la Seneti. Maseneta pande zote mbili za kisiasa wamekuwa wakishauriana kuhusu sheria za umiliki wa bunduki ili kuafikiana. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Tuelekee nchini Nigeria. Serikali ya nchi hiyo ililaumu kundi la kigaidi la Islamic State katika eneo la Afrika Magharibi kuhusiana na shambulizi lililotekelezwa kanisani katika jimbo la Ondo kusini magharibi ya nchi hiyo ambapo yamkini watu 40 waliuawa.
Waziri wa usalama wa kitaifa Rauf Aregbesola aliwaarifu wanahabari kwenye mkutano jijini Abuja kwamba wanamgambo wa kundi la ISWAP wanashukiwa kutekeleza shambulizi kwenye kanisa Katoliki la St Francis mjini Owo huko Ondo. Ingawa mashirika ya usalama yanaendelea na uchunguzi kuhusiana na kisa hicho, alisema kuwa shambulizi hilo halikuwa na uhusiano wowote na uhasama wa kikabila au kidini, akikariri kwamba shughuli za kundi la wanamgambo la ISWAP hazina uhusiano wowote na dini. Gavana wa jimbo la Ondo Arakunrin Rotimi Akeredolu alisema kuwa watu 44 walifariki huku majeruhi 61 wakipokea matibabu katika hospitali mbalimbali. Akeredolu alisema kuwa mnara wa ukumbusho ulijengwa kuwazika wale waliouawa kwenye shambulizi hilo. Alitangaza maombolezi ya siku 7 na kuagiza bendera kupeperushwa nusu mlingoti kwenye majengo yote ya umma kwa heshima ya waathiriwa. Kwenye taarifa, Rais Muhammadu Buhari wa nchi hiyo alishutumu mauaji hayo ya kinyama ya waumini. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Nchini Somalia, rais mpya wa Somalia Hassan Sheikh Mohamud aliapishwa kuwa kiongozi wa 10 wa nchi hiyo katika jiji kuu la nchi hiyo, Mogadishu.
Sherehe hiyo ilihudhuriwa na viongozi kutoka Ethiopia, Misri, Djibouti na Kenya na pia wawakilishi kutoka zaidi ya nchi 20. Kwenye hotuba yake, Mohamud aliahidi kuleta uthabiti katika nchi hiyo ambayo imekuwa ikikabiliwa na vitisho vya ugaidi na kuanzisha juhudi za kuleta amani na uwiano nchini humo. Kadhalika, alisema kuwa serikali yake itaimarisha amani duniani, kutoegemea upande wowote katika masuala ya kimataifa na kushirikiana na nchi ambazo hazikiuki uhuru na mipaka ya nchi hiyo.
Culaysyo amni oo ka imaanaya kooxaha.
Mohamud wa umri wa miaka 66 aliyechaguliwa tarehe 15 mwezi Mei aliahidi kukabiliana na ufisadi, kiangazi na kupunguza viwango vya umaskini kote nchini humo. Alitoa wito kwa jamii ya kitaifa kuisaidia nchi hiyo kukabiliana na ukame huo ambao ndio mbaya zaidi katika muda wa miaka 40 ambao umewafanya zaidi ya watu nusu milioni kuondoka kwenye makazi yao kutafuta chakula na maji katika muda wa miezi 4 iliyopita. Mohamud aliyekuwa rais wa Somalia baina ya mwaka 2012 na mwaka 2017 aliahidi kuyapa umuhimu maridhiano na kuimarisha taasisi ili kuwapa raia matumaini. Alisema ataanzisha marekebisho yafaayo ili kuimarisha biashara na ushirikiano wa kiuchumi, akisema kuwa raia wa nchi hiyo wanafahamika kwa ubunifu wao katika utekelezaji biashara. Rais anayeondoka Mohamed Abdullahi Mohamed almaarufu Farmajo alimpongeza Mohamud akimhakikishia kwamba atamuunga mkono anapoanza kipindi chake cha miaka 4. Viongozi wa Kiafrika waliohudhuria hafla hiyo walisifu uhamishaji mamlaka kwa njia ya amani nchini humo na kusema wataimarisha uhusiano baina ya nchi zao na Somalia. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Purity Nashipai Ndilai.
Na mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Uganda yalitoa wito wa misaada huku zaidi ya watu nusu milioni wakikumbwa na baa la njaa katika eneo kame la Karamoja kaskazini mashariki ya nchi hiyo.
Wito huo uliotolewa baada ya ripoti kuhusu hali ya chakula iliyotolewa jijini Kampala kusema kuwa watu walioathirika hukosa chakula kwa takriban siku 3 kwa mwezi. Ripoti hiyo iliyotayarishwa na serikali, mashirika ya Umoja wa Mataifa na washirika wake inaonyesha kwamba idadi ya waathiriwa imeongezeka hadi 518,000 mwaka huu kutoka 361,000 mwaka uliopita. Wataalam wa lishe nchini humo walisema ipo haja ya kuchukua hatua za dharura ili kuepusha hali mbaya ya utapiamlo inayoweza kusababisha vifo vya watoto wengi. Eneo kame la Karamoja hukumbwa na kiangazi cha muda mrefu na inaonyesha mafuriko hutokea na kusababisha uharibifu wa mimea ya chakula na malisho ya mifugo. Vilevile limeathirika kutokana na janga la COVID-19, uvamizi wa nzige, magonjwa ya mifugo, wizi wa mifugo na viwango vya juu vya utovu wa usalama. Marcus Prior ambaye ni naibu mkurugenzi wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP nchini Uganda alisema kuwa hali ya uhaba wa chakula huko Karamoja inahitaji mwingilio wa jamii ya kimataifa. Mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo Antonio Querido alisema kuwa shirika hilo pamoja na mengine ya utoaji misaada yatatekeleza hatua za muda na zile za kudumu kushughulikia tatizo la mara kwa mara la uhaba wa chakula huko Karamoja. Hazina kuu ya Umoja wa Mataifa ya utoaji misaada ya dharura ilitoa dola milioni 4 za Kimarekani kukabiliana na baa la njaa huko Karamoja, kwa mujibu wa afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya kibinadamu. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na wanafunzi wa vyuo vikuu na shule za sekondari katika nchi mbalimbali kote duniani wameshiriki katika mashindano ya ufahamu wa lugha ya Kichina, huku washindi wakituzwa.
Makala ya 15 ya mashindano ya ufahamu wa lugha ya Kichina yaliandaliwa kwa wanafunzi wa shule za sekondari nchini Fiji, ambapo wanafunzi 10 kutoka shule ya Yatsen iliyo jijini Suva walihudhuria. Mashindano hayo yalihusisha maonyesho ya vipaji na hotuba, ambapo walimu, wanafunzi na wawakilishi kutoka jamii za Kichina zinazoishi nchini humo walihudhuria. Mkurugenzi wa masuala ya kiutawala na kibalozi katika ubalozi wa China Alisema kuwa China imekuwa na ustaarabu kwa miaka mingi na kuwa uchumi wa pili mkubwa zaidi duniani na hivyo ina fursa nyingi zaidi. Mashindano hayo yaliandaliwa kwa pamoja na ubalozi wa China nchini Fiji na shule ya Yatsen. Na makala 21 mashindano ya ufahamu wa lugha ya Kichina kwa wanafunzi wa vyuo nchini Senegal yaliandaliwa katika taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Cheikh Anta Diop cha Dakar. Wanafunzi 10 walishiriki kwenye mashindano hayo yaliyoandaliwa na ubalozi wa China nchini Senegal na taasisi ya Confucius katika chuo hicho kikuu.
课，我也同样能什么到学习的。
Wakati huo huo, makala 21 ya mashindano hayo yaliandaliwa kwa wanafunzi wa vyuo nchini Tunisia na ubalozi wa China nchini humo, taasisi ya Confucius katika chuo kikuu cha Carthage na taasisi ya lugha jijini Tunisia, ambapo wanafunzi 9 walishiriki. Mashindano hayo yamekuwa hafla muhimu katika mabadilishano ya kimataifa ya kitamaduni na jukwaa muhimu kwa wanafunzi kutoka kote duniani kujifunza lugha ya Kichina, kiufahamu China, kubadilishana mawazo na kuimarisha urafiki, kwa mujibu wa balozi wa China nchini humo. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, naitwa Safin Achieng Ouma.
Na vijana watatu wa Kipalestina kwenye ukanda wa Gaza waliunda roboti inayoweza kusaidia kuwapata watu waliokwama kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Tazama.
Kifaa hicho chenye umbo la gari kinachoweza kudhibitiwa kwa umbali kiliundwa na Rama Ibrahim, kakake Ahmed, na mwanafunzi mwenzio Yusuf Aqil, ambao wote ni wanafunzi wa shule ya sekondari, baada ya utafiti na majaribio ya miezi kadhaa. Roboti hiyo ya uokoaji iliyo na kamera na kamsa inaweza kudhibitiwa kwa kutumia programu kwenye simu za mkononi na kuwafahamisha waokoaji kupitia sauti, kwa mujibu wa taarifa ya wanafunzi hao kwa shirika la Xinhua. Walisema waliunda roboti hiyo baada ya ghasia za kijeshi katika ukanda wa Gaza mwaka uliopita, ambapo raia kadhaa waliokuwa wamekaa kwenye vifusi waliaga dunia. Mnamo tarehe 10 mwezi Mei mwaka uliopita, Israel na kundi la Hamas linalotawala huko Gaza walikabiliana kwenye mapigano makali zaidi tangu mwaka 2014 yaliyodumu kwa siku 11, ambapo zaidi ya Wapalestina 260 na Waisraeli 14 waliuawa. Wanafunzi hao walisema makundi ya waokoaji hukumbwa na wakati mgumu kuwafikia watu waliokwama, hasa kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya mabomu na matatizo ya ukosefu wa nguvu za umeme. Hivyo basi waliamua kuunda roboti hiyo itakayosaidia makundi hayo kuwafikia majeruhi haraka iwezekanavyo, kwani inaweza kupitia kwenye nafasi nyembamba. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, tunalikunja jamvi hili tukiwa na matumaini kwamba umefaidi na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo.
Anasema lisilobudi hubidi. Tumefika mwisho sana, tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua, mimi ni Isaac Lemoka.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.